Mungu anamwambia Musa alipomtokea katika kijiti cha moto kwa njia ya malaika, kinawaka lakini hakiteketei. Na Mungu alipoona Musa amegeuka ili kuyaona maono hayo, ndipo aliposema, vua viatu vyako, mahali uliposimama ni patakatifu. Kisha Mungu akaendelea kusema, anasema, nimeyaona mateso ya wana wangu, ya watu wangu, na nimeona maumivu yao. Na najua kuna watu walioletwa na Mungu mahali hapa. Mungu ameona mateso yako na anaona maumivu unakopitia, na huna namna yoyote, ndio maana umemkimbilia Mungu. Na kuna watu wametoka mbali wamekuja hapa, na Mungu anachoniambia, kuna wengine wana kisasi ndani yao kwa sababu wamechukia. Kwa nini wanaumizwa na wachawi? Kwa nini wachawi wanawaumiza? Kwa nini wachawi wanawasumbua? Na wanatamani wakija kwenye hii madhabahu, wanatamani mtumishi atamke neno ili wale wachawi waangamie. Sikiliza, Mungu yeye ndio anayelipiza kisasi. Usimuongoze Mungu kitu anachotaka. Wewe unatakiwa kuwapenda maadui zako ili msaada wa Mungu ndio tokea apigane upande wako. Unanielewa kitu nasema? Unaelewa kitu nasema? Unapokwenda kwa mganga wa kienyeji, hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Kwa mganga wa kienyeji wanaenda, unaambia huyu ndio anayenisumbua, naambia tumuue, toa kitu fulani, fanya namna hii. Hapa kwa Mungu ni tofauti, sheria yake ni tofauti, maagizo yake ni tofauti. Unapokuja kwa Mungu usije ukasema fulani naye auawe. Mungu hawezi kujibu. Matokeo yake utaondoka hapa, utarudi ulikotoka, ndio unapata mapigo mabaya zaidi. Kisasi ni cha Bwana, si juu ya mwanadamu. Kama unanielewa useme amina. Kwa hiyo Mungu anatoa onyo wa kabla hajashuka. Mungu anaambia nitoe onyo kabla yeye hajashuka kukuhudumia. Kwa hiyo usije hapo ukiwa umeuchungu kwa sababu umeumizwa na wachawi na watu wabaya waliokuinukia. Kwa hiyo natamani hata ukawaue. Na kama ni kuwa au kuwaumiza, Mungu ni wenyewe ndio anajua. Wewe mpendeze Mungu. Wewe jitakase. Wewe wasamee maadui zako. Adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji ya kunywa. Ndio, ndipo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Unaposema utampalia, manake utamwachilia Mungu hukumu juu ya kichwa chake. Maana Mungu ni moto ulao. Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo unapokuja kwa Mungu, wewe unatoka mikoani ama popote unaponisikiliza, Mungu anachotaka ujitakase, uwasamee maadui zako. Usiangalie mazingira ulikoumizwa, usingojee Mungu atawaumiza wao. Mungu anataka umpendeze yeye ili akupe msaada wake. Msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo usije na kisasi ukasema waumie. Kuna watu wa fulani Mungu kipindi fulani Mungu anaambia, unaona watu wamekuja na picha za maadui zao. Kwa hiyo anaziweka akasema huyu naye akafe, huyu akafe. Hapa sio kwa mganga wa kienyeji. Hapa ni kwa Mungu niko ambaye niko anayedumu milele. Unapofanya makosa namna hiyo ndipo vita vyako inakuwa kubwa. Lakini unapotoka ulikotoka unajitakasa. Unasema Mungu, naenda kwenye ile madhabahu nikakutana